Wananchi wa Kishapu walituomba kama viongozi, hebu tujaribu kuangalia kulifufua. Sasa tumeamua. Tuliletewa na mibajeti mikubwa mikubwa, tukasema mibajeti mikubwa mikubwa ya nini? Sisi hebu tuanze sisi kama wananchi, tuanze nguvu yetu inafikia wapi, alafu hata muhisani au mtu yeyote anaweza akaingia sasa akaongeza nguvu yake, mambo yakaenda sawa sawa. Sasa kwa kuwa leo ilikuwa ni siku ya hawa wa Kishapu, na nyinyi pia tukataka tuongee kama tulivyoongea, tukakuta tukashauriana bora tuitane tuzungumze site. Na ninawashukuru sana na nyinyi mmejitolea pale kama nusu lori hivi mmebeba, si haba kweli, kwa sababu sisi chochote kile mtu anachochangia kama nguvu yake kinatusaidia. Hii ni kwa sababu ya kutengeneza bwawa letu. Tuna imani kwamba tukitengeneza bwawa letu hili hapa, nasikia historia ya bwawa hili, tulikuwa tunakula samaki zamani. Uongo kweli? Ehe. Sasa tutaendelea kula samaki, na mnajua samaki ni mboga nzuri ya sasa, yani katika mambo ya lishe samaki yani ni kiwango cha juu cha mboga ambayo ina lishe nzuri, lishe ya maana kuliko vitu vingine vingine. Lakini pia na watu watapata shughuli hapa, itakuwa na mtumbwi na nini au maji ya kunywa mifugo yetu na nini. Naona lambo pale limechakaa, hilo nani la kunyweshea limechakaa, maji inatoa hapa hapa. Kwa misingi hiyo hili bwawa tukiliponya, tukikarabati tena itaanza kufanya kazi na mifugo yetu itakuwa inakunywa maji pale. Kwa hiyo mimi nadhani nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Mmesikiliza wito, mmeitika wito, mmekuja huku na mmefanya kazi ya kujitolea kwa ajili ya jamii yote kwa ujumla. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Diwani viti maalum, nikushukuruni sana sana kwa kuniita mimi kuongea na vijana. Hii fursa ni mara chache naipata. Kwa hiyo na leo ni unique, sijawahi kuzungumza na mafundi kama nilivyowahi kusema, wakiwa wamoja namna hii. Basi naomba umoja wenu uendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.